Nitatumaini wala sitaogopa, maana Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu. Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu, na yajulikane haya katika dunia yote. Kwa Israeli ni mkuu kati yako.
Basi kwa furaha mtateka maji katika visima, katika visima, katika visima vya wokovu, katika visima, katika visima, katika visima vya wokovu.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ndiwe peke yako tumaini la ulimwengu. Uliwatangazia kwa mbiu ya manabii wako mafumbo ya nyakati hizi. Zidisha kwa wema wako nia njema za watu wako, kwa maana hakuna awezaye kujiongezea fadhila zake isipokuwa kwa neema yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa kufufuka kwake Bwana wetu, uwatunzie hawa watoto wapya jamaa yako ile roho uliyowajalia kwa kuwa watoto wako, na wakisha kuwa watu wapya mwilini na rohoni, wakutumikie kwa moyo safi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Fuata Kristo katika mateso na furaha. Hivi tuishi kitakatifu kadiri ya hali hii mpya, tukiacha njia mbaya ya dhambi na kutenda mema. Ni somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 6 aya ya 3 hadi aya ya 11.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliyobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama tulivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika tutaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena, kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu.
Neno.
Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele.
Umetukuzwa, mkono wa kuume wa Bwana utenda makuu. Sitakufa bali nitaishi, nitayasimulia matendo ya Bwana. Haleluya. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Hata Sabato ilipokwisha kupambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitizama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka toka mbinguni, akaja akavingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumuogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana mnajua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatizame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomuona. Haya nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akasema, salamu. Wakamkaribia, wakamshika miguu, wakamshujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope. Enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakako niona.
Na hili ndilo neno la Bwana. Na leo tunafikia kilele pale ambapo tutawamwagia maji na kuweza kuambia sasa umebatizwa, umekuwa kiumbe kipya na kumvaa Kristo. Tunapomvaa Kristo maana yake ni nini? Kwamba Kristo yu ndani yetu sisi na tulazima tuwe watu tofauti. Utu wangu wa zamani lazima niuweke kando, niuvae Kristo mpya. Kumvaa Kristo mpya ina maana unaanza kuishi maisha kama Mkristo mkamilifu. Matendo yako na maneno yako yaweze kuashiria imani ambayo umeiungama na umeitamani kwa muda mrefu, kwamba nataka kuwa Mkristo Mkatoliki, basi naomba nibatizwe. Safari hii ambayo mmepitia kwa muda wote huo, leo ndio tunafika hitimisho kwamba mnasema ndio, nakubali kubatizwa kwa imani hii ya Kanisa Katoliki. Na ninapokubali kubatizwa katika imani hii, basi niwe tayari basi kufuata mafundisho ya Kanisa Katoliki. Niweze kuwa mimi ninaongoza wengine kumfahamu Mungu kwa mifano yetu bora ya maisha. Lazima niwe tofauti katika jamii, kwamba mimi ambaye nimebatizwa niweze kuonyesha watu hivi kuna tofauti gani huyu ambaye nimebatizwa na yule ambaye hajabatizwa. Lazima nionyeshe tofauti, na tofauti hii itadhihirika pale ambapo nitakuwa na mtu ambaye ataweza kupalilia imani hii ambayo ni changa, na hii ndio kanisa. Paulo anatuambia sisi, huu mwili ambao tunajiunga nao, kanisa hili ndio linapalilia imani ya hao ambao watabatizwa. Kanisa hili liweze kuwa kioo, kwamba kanisa hili liwakoleze hawa vijana ambao watabatizwa na hawa ndugu zetu, kwamba wanabatizwa katika kanisa, na kanisa hili ni mimi na wewe. Kwa maana hiyo sisi tuna jukumu la kipekee la kuwalea, kuwaonyesha ni jinsi gani tunastahili kutembea, sio kuwaonyesha ni jinsi gani tutapotoka, bali jinsi gani tutaweza kuwalea waweze kuwa Kristo imara. Imani yao bado ni changa, sisi ndio tutaifanya iweze kukomaa. Tutakomaza imani yao kama tutaweza kuwashirikisha katika mambo ya kanisa. Tutakomaza imani yao kama tutaweza kuonyesha kuishi Ukristo kamilifu ndiyo nini. Wasimamizi wajitwike jukumu hili la kipekee. Sio watoto umesimamia, ni mtu mzima umesimamia, sababu amekiri kwamba nataka kubatizwa mimi. Ujue kwamba una jukumu la kipekee kutembea na huyu mwanao. Anapoanza kuanguka, kimbia mchukue wewe kama mama ama babake. Mkumbushe kile ambacho alisema. Msaidie kwa mawazo ya kuweza kukua kiimani na kimaadili. Msaidie aweze kuwa mtu ambaye anaheshimika katika jamii. Msaidie aweze kuwa ni Mkristo ambaye ataweza kuhesabika kama watu ambao wanakuwa ni vizingiti katika kanisa. Kumbe Pasaka sio tu kusherehekea ufufuko wake Kristo, bali pia Pasaka ni kusherehekea kuzaliwa kwa wana wapya katika kanisa. Huyu Kristo ambaye tunasherehekea ufufuko wake, basi aweze kufufuka katika maisha yetu. Hawa akina mama waliokuwa wameenda kaburini, wao walikuwa dhani kwenda kutizama kama mwili uko sawa waweze kupaka mafuta, lakini hawakuwa wamefokewa ama hawakuwa wamekumbuka kwamba Kristo aliambia lazima atafufuka. Walikuwa na hofu. Hofu hii waliokuwa nayo, malaika aliwatokea akawaambia wasiogope. Mara nyingi katika maisha yetu tunakuwa na hofu. Ninaogopa, ninataka kukaa kuishi maisha yangu kikamilifu kama Mkristo, na kuwa na hofu. Leo malaika wako anakuambia usiogope, amefufuka. Huyu Bwana amefufuka, nenda tukutane naye Galilaya. Kristo ambaye ni mfufuka anatuambia tukutane naye Galilaya. Galilaya ni wapi? Kuna soko gani inaendelea huko tena? Aliweza kuhakikishia hawa wakina mama kwamba amefufuka. Nendeni mkawaambie hao ndugu zangu kwamba nimefufuka. Huu ujumbe na kuhakikishiwa na Kristo ndio tunaambiwa siku hii ya leo. Kristo amefufuka. Na amefufuka kivipi? Amekutokea. Tunatambua uwepo wa Kristo katika maisha yetu. Pasaka hii Kristo amefufuka kivipi? Lazima nionyeshane mabadiliko. Kama ninaamini kwamba Kristo amefufuka, basi niweze kuwa kwanza kwenda kutangaza. Nikatangaza ufufuko wake kwa maisha yangu, kwa maneno yangu na kwa matendo yangu. Kanisa la Kristo liweze kukua na kuongezeka.
Niweze kuwa mimi ndiye chachu ya imani, na ninapokuwa chachu basi nakuwa kila wakati niko tayari kumpokea huyo Kristo na kumsambaza. Niko tayari kujitwika majukumu ya kanisa. Niko tayari kila wakati kuongozwa na Kristo ninapoingia katika nafasi tofauti tofauti. Pia Pasaka hii kuna wanaorudi katika masakramenti. Ni muda wa kipekee wa wao kujichunguza na kuanza kusema kwamba mimi lazima niwe mtu wa tofauti. Sitakuwa mtu yule niliyokuwa jana. Maisha yangu yatabadilika kwa kurudi kanisani. Maisha yangu yatakuwa yenye baraka kwa sababu nitakuwa namkiri Kristo na kumpokea. Kristo asije akawa ameingia ndani mwetu kufanya kazi bure. Lazima atubadilishe. Tunapotambua uwepo wake na kumkaribisha, lazima tubadilike. Tubadilike ndugu zangu, tuweze kuwa viumbe vipya. Tubadilike ndugu zangu, tuweze kuwa wainjilishaji wa neno lake. Naye Mungu atazidi kutubariki na kutupatia neno lake. E Bwana, tunaomba nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke ndani ya maji yote ya kisima hiki kwa njia ya mwanao, kusudi wote watakaozikwa katika mauti pamoja na Kristu kwa ubatizo wafufuke pamoja naye katika uzima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Ee Bwana, tunakuomba uzipokee sala na dhabihu za taifa lako, ili hayo tuliyoanza utende katika mafumbo ya Pasaka uyafanye yawe dawa ya kutuponya tupate uzima wa milele. Tuomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Utenzi wa utukufu wako, wakisema bila mwisho. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba utakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili ziwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Huo ndio mwili
Baada ya kula, akatwaa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kumbukumbu.
Hiyo ndiyo damu.
Fumbo la imani. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetufahamisha tusimame mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo, kusanye na Roho wake Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu Joseph Roman Lugola na wakleri wote. Wakumbuke watumishi wako, hasa hawa ambao wamekuja hapa katika ibada hii na kupata ubatizo. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wenye heri watakatifu wote waliopendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kukutukuza kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, ewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kutii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni. E Bwana, Tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa mkombozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu tu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tushirikishane ishara hiyo ya amani.
Unanipigaga mapicha sionake.
E Bwana, tunakuomba uzipokee sala na dhabihu za taifa lako, ili hayo tuliyoanza kutende katika mafumbo ya Pasaka uyafanye yawe dawa ya kutuponya tupate uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Utenzi wa utukufu wako